Na serikali kupitia tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeombwa kushirikiana na washikadau kote nchini kutoa mafunzo ya kidijitali kwa walimu wa mtaala mpya wa masomo wa CBE ili kuweza kupata ujuzi wa kidijitali ambao unatumika pakubwa kwenye mfumo huo wa elimu. Hii ni baada ya utafiti uliofanywa na idara ya Science Innovation Africa kubaini kwamba kuna pengo kubwa kati ya walimu na mfumo wa CBE kwenye ujuzi wa kidijitali unaohitajika.
We have seen some good improvement, especially the way they have embraced the program and they are turning up in big numbers so that they can be trained on how to apply ICT in their pedagogical skills. And the main reason why we are doing this is to ensure that we bridge that gap that we identified in our assessment. And we have our teachers in class, but the trainings that they should have received back in college is missing.
We want to call the national government, specifically the TSC, to start retooling the teachers so that now we can be able to move in tandem with the CBE curriculum, which requires that also kids be trained on usage of computer and scratch coding, and therefore we need to start the training. However, we've decided not to wait for the TSC to start doing that and started taking up by personal initiative together with Dr. Gikonyo, and we are hoping that we'll be able by the end of this holiday have reached all the schools in Nyeri County.
Naam, kwa hivi sasa tuelekee